Akiniambia bwana vibe kama lote, ni kwamba amenipa kitu ambacho kina raha ya mwisho, pengine hakutakuwa na kingine cha mfano wa aina hiyo. Tafsiri yangu. Labda Seba anaweza kuwa na kwake, William labda anaweza kuwa na kwake, lakini wote nafikiri tunaweza tukaenda humo humo. Ukiambiwa ni vibe kama lote, ndio la mwisho yani. Kwa kuitaja tu mikoa hiyo haraka haraka, Tigo Fiesta vibe kama lote. Tukishamaliza Morogoro ambayo ndio sehemu ambayo ninaanzia. Mwaka jana tulianzia Arusha. Watu wanaokaa kwenye vikao vya maandalizi huwa wanajadili sana kuangalia sehemu gani ya kuanzia na wana sababu zao. Tukitoka Morogoro tutakwenda Sumbawanga, alafu tutaanza kuporomoka kuja Iringa, Singida, Songea, Mtwara, alafu tutakwenda Moshi, Tanga, Muleba, Kahama, Mwanza, Musoma, Arusha, Dodoma ndio ya mwisho kabla ya kuja kufikia fainali ya Dar es Salaam yenyewe. Kwa hiyo tutakwenda mikoa 15 tofauti, maana yake ni kwamba wananchi wa mikoa hiyo 15 na majirani zao watanufaika na burudani hii pamoja na fursa za kupata vipato. Pamoja na Tigo Fiesta kuna kitu kingine tunakifanya kinaitwa Fursa, inaambatana. Kwa hiyo watu wanakuwa wanapata elimu mbalimbali jinsi gani ya kutumia nafasi walizonazo, kutumia fursa walizonazo kuweza kujitengenezea kipato, jambo ambalo limekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo basi mimi nachukua nafasi hii kusema kwamba tukimaliza hapa tutakwenda redioni leo kutangaza mengine ya kiratiba zaidi yatakayofanyika baada ya kuwa tayari tumefanya uzinduzi wa kampeni yetu au ya msimu wetu wa mwaka huu. Timu yao kubwa na pekee inayowapa kila kitu kuanzia mapato, mashabiki kuwaongezea na wao kuonesha audience yao uwezo gani wanao, uwezo wao wote walionao wa kuperform. Watu wanakuja pale wanapata burudani, wanafanya biashara, kila kitu, yani ni vyote vinapatikana hapo. Ndio maana yangu ya vibe kama lote. In fact, jambo jingine zuri zaidi ambalo tunalifurahia, hata wengine wanapoona Tigo Fiesta imefanyika na wao wanajifunza kitu, wanakwenda kufanya kitu cha mfano kama huo, kwa udogo wake, kwa ukubwa wake, lakini wanapoona na wao wanakuwa inspired, wanafanya matamasha mengine, wasanii wanajitegemea kwenda kufanya show zao, makampuni mengine na wao wanafanya kitu. Kwa hiyo tunaamini ni kwamba baada ya kuona wanakwenda na wao wanakuwa inspired, wanafanya. Kwa hiyo ndio maana ya vibe kama lote, ndio kila kitu, ni ultimatum, yani ni baba na mama ya burudani zote kwa tafsiri yangu. Tungetamani hata tu siku moja ifikie tuweze kufanya hata siku mbili mfululizo. Naenda Mwanza unasema bwana ni leo na kesho, kwa wingi wa wasanii ulivyo. Bado tunaendelea kusisitiza sisi tunapromote muziki wa nyumbani, kazi za wasanii wa hapa nyumbani. Kwa hiyo bado tutatumia wasanii wa nyumbani peke yake. Evans ameuliza kuhusu wasanii wa kitamaduni. Hiyo program tunayo, inaitwa Tamadunika, ni sehemu ya content ya Tigo Fiesta mwaka huu. Kwa hiyo tunayo nafasi hiyo, tutaendelea kuwatumia wasanii wa muziki wa kitamaduni, wataperform na wataonekana. Tumeona audience ni kubwa, watu wengi wanakosa kuona muziki wa kitamaduni kwa sababu pengine hausikii kwenye redio. Hata zile event za kuhusisha wasanii wanafanya muziki wa kitamaduni hata hazipo tena. Nasi tukaona tuna nafasi ya kuwapa na wao waonekane, na mwaka huu pia tutakuwa nao program. Nafikiri Umi yupo? Dada yetu pale anaitwa Umi, mnaweza mkamuuliza zaidi baadaye kuhusiana na masuala ya wasanii wa utamaduni, ndio anasimamia swala hili.
Kama tunavyofahamu, Baraza la Sanaa la Taifa ndiyo yenye dhamana ya masuala ya sanaa na wasanii kwa Tanzania kwa mujibu wa sheria na kanuni zake. Kwa hiyo ujio wetu sisi Baraza la Sanaa la Taifa ambayo ni serikali na baraza, ni kwamba tu kwamba tumeshabariki programu ya mwaka huu ya Fiesta mwaka huu, msimu huu, kwa sababu wamefuata taratibu zote zinazotakiwa kwa mujibu wa sheria na kanuni Katika kuendesha tukio hili ambalo ni tukio muhimu sana na ni tukio kubwa kwa upande wa Tanzania, ambapo kimsingi ni tukio linalotoa fursa kwa wasanii, lakini si kwa wasanii tu, hata kwa waandishi wa habari na jamii kwa ujumla, kwa sababu tunapozungumzia tukio hili unaenda mbali zaidi, unaangalia namna gani linaweza kuzalisha kipato kwa wasanii, lakini na wale wasiokuwa wasanii.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.